Kichwa chake kiko wapi? Tuombe. Wewe bado Wilfred, Kristo Yesu alikukaribisha katika kanisa lake kwa njia ya ubatizo, na sasa unaagwa kutoka katika kanisa hili na familia ya Mungu. Rehema za Mungu ziwe juu yako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Mimi najua ya kwamba mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini katika mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu. Hakukuja na kitu duniani, tena ni dhahiri ya kuwa hatuwezi kutoa sadaka kitu. Bwana alitoa na Bwana ameondoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Alisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu.
Umefanya siku zangu kuwa mashubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amestawi ni ubatili.
Kuweka akiba wala hajui ni nani atakayeichukua. Na sasa ninangoja nini? Ee Bwana, matumaini yangu ni kwako.
Raha ya milele wajalie, Ee Bwana. Mungu, sifa za kulaiki katika Sayuni, na kwako wewe itaondolewa nadhiri.
Na uchungu na shida ambayo tumeipata. Tusihi neema ya Kristo iweze kuwavusha katika kipindi hiki ambacho kwa jinsi ya kibinadamu hakizoeleki na wala hakifikiriki kwa namna ya kuweza kuishi. Basi tuanze misa hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tushiriki amri 10. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Tafadhali tupige magoti. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, na mwisho akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tafadhali tusimame. Bwana akae nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, asili yako ni kurehemu na kusamehe siku zote. Tunakuomba dua yetu kwa unyenyekevu kwa ajili ya roho ya mtumishi wako Wilbard Wilfred, ambaye ulimruhusu aifariki dunia hii. Usimtie katika mikono ya adui zake, wala usimsahau milele, bali utoe amri akaribishwe na malaika zako watakatifu, asikose kufika kwetu peponi. Na kwa kuwa amekutumaini na kukuamini, asione adhabu za daima, bali apewe furaha za milele kwa Kristo Bwana wetu. Tafadhali tuketi kwa ajili ya masomo.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa Paulo Mtume kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 kuanzia aya ya 13 mpaka aya ya 17. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Paulo Mtume kwa Wathesalonike sura ya 4 kuanzia aya ya 13 mpaka aya ya 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya.
Tract. Ee Bwana, uziachilie roho za wateule wako wote, na kwa msaada wa neema yako na kufurahia baraka. Tutaimba sekwentia 394.
Ya aya ya 21. Injili Yohana Mtakatifu sura ya 11 kuanzia na aya ya 21. Ndipo Martha alimwambia Yesu, "Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atakupa." Yesu akamwambia, "Ndugu yako atafufuka." Martha akamwambia, "Najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho." Yesu akamwambia, "Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, wayasadiki hayo?" Akamwambia, "Naam, Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo, Mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni." Ndilo neno la Bwana. Kanisa, naomba tuketi, alafu niombe wale wanaosoma wasifu wa marehemu Mzee Wilbrod na Mwangiro waje kwa ajili ya kusoma wasifu.
Nitasoma wasifu kwa Kiingereza kwa sababu I'm more comfortable with this. It is with profound sadness and heartfelt gratitude for a life of purpose, service, and unwavering dedication that we speak today of Baba Wilbard, our beloved husband, father, grandfather, leader, mentor, and friend. Born in Ngara, Tanzania, Baba lived a life characterized by integrity, discipline, faith, and enduring commitment to excellence. His educational journey reflected his determination and passion for learning. He began his studies at Malawi Primary School, continued to Kambarage Middle School, and later attended Kahororo High School and Tanga School as well. He went on to earn his bachelor's degree from the University of Dar es Salaam and later a master's degree from the University of Edinburgh. His belief in transformative power of education shaped not only his own journey, but also the lives of those he lived and loved. Baba's professional career was marked by distinguished service and leadership. He began his career at NIB, later served at TAC, and went on to make a significant contributions at the Tanzania Revenue Authority. During his tenure at TRA, he became the first Deputy Commissioner for Human Resources, a pioneering role in which he helped shape and strengthen the institution's human resources system. After years of dedicated public service, Baba continued to share his expertise and experience by establishing his own consultancy firm, through which he mentored professionals, provided valuable guidance to organizations and individuals alike. A devoted Christian, Baba lived according to strong values and principles. He was calm and collected, approaching life with wisdom, patience, and quiet confidence. He was a man of few words, but when he spoke, his words carried weight. His yes was yes, and his no was no. He was respected for his honesty, consistency, and steadfast commitment to doing what was right. Above all, Baba was a responsible and devoted family.
He was a proud father of four children and a cherished grandfather to three grandchildren, Ella, Nashaza, and Zifa. He valued education deeply and ensured that his children took it seriously, believing that knowledge, discipline, and hard work were essential foundations for successful and meaningful life. Those who knew Baba will remember his quiet strength, dependable character, humility, and unwavering sense of responsibility. He led by example, demonstrating that true leadership is found not on seeking recognition, but in serving others with integrity and purpose. While we grieve his passing, we celebrate his remarkable life and a legacy that will continue to inspire generations to come. His contributions to his family, profession, faith, and nation will be remembered with gratitude and pride. Baba leaves behind his wife, his four children, three grandchildren, extended family, friends, former colleagues, and all who were blessed to know him and learn from his example. We are saying farewell to him with the verse, Matthew chapter 25, verse 23, which says, "Well done, good and faithful servant." May the Lord grant him eternal rest, and may his memory forever remain a blessing. Amen.
Bwana asifiwe. Basi kwa niaba ya watumishi wa Mungu tunawapa rambirambi na kuwatia moyo kwamba Mungu anayajua yote na anawajali. Lakini tunapotafakari kwa neno la Mungu linatutia faraja zaidi. Kwa hivyo tutasoma kutoka kwa maandiko, kutoka kwa Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 15 na 16. Acha nisome mstari wa 13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Basi tuombe kidogo. Mungu wetu, tunapotafakari neno lako, tupatie neema, tupatie faraja yako, hasa kwetu sisi tulio na majonzi sana yaliyotanda kwa maisha yetu. Tupe kuinuka kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mimi naitwa Father John na nashukuru kwa fursa hii kuzungumza nanyi, hasa zaidi kwa faraja ya neno la Mungu. Na katika kifungu tulichokisoma, Biblia imetutia moyo na kichwa ambacho tutazungumza ni Yesu analia nasi. Yesu anatujali. Ni Mungu tunajua ni neno lilitumwa na Mungu akafanyika mwanadamu, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe, lakini alikuwa mwanadamu kabisa na anajua masikitiko yetu. Na ukisoma kwa Yohana mlango wa 11 mstari wa 35, tumesomewa kifungu kutoka kwa Yohana, sema Yesu alipofika kule kwa Lazaro ambaye alikuwa amekwisha kufa, alilia machozi. Kwa hivyo Yesu analia nasi. Na katika vifungu hivi tunaona kwamba Yesu anajali sana machozi, anajali sana watu walio na huzuni Mimi ndio huo ufufuo na uzima, mimi nimefika hapa. Manake anajaribu kujieleza Mariamu, anasema najua ufufuo utakuja baadaye. Yesu anamwambia ndio mimi sasa, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Kwa hivyo nataka kuwatia moyo kwa jambo la kwanza kwamba Yesu anatujali na hawezi kudharau machozi yenu, matumaini ya uzima wa milele. Jambo la pili ambalo linaweza kututia moyo sana ni kwamba hata kifo chenyewe sio mwisho wa maisha. Na vitisho vya shetani ni kwamba ukifa je, itakuwaje? Siku moja rafiki yangu mmoja ana wasiwasi sana vile mambo yanaendelea pale kwa familia, ananiuliza, angalia, nikiambiwa sasa hivi babangu afe au mamangu afe, nitasema afadhali mamangu afe. Yaani anaongea mambo kama haya. Kwa sababu nimuuliza kwa nini? Sema kwa sababu sasa hivi babangu akifa, vile hawa kaka zetu wanatushikilia hapa, naona tumeisha. Unaona hapo ni kukosa matumaini kabisa. Mpaka anachagua nani afe kwanza. Sasa haitakikani tufike hapo, kwa sababu kifo sio mwisho na haitakiwi umtegemee mwanadamu, kwa sababu sio wangapi washaona Simba na Yanga wanacheza mpira? Sawa, hamjaona. Wangapi washasikia Simba na Yanga? Very good, asante sana. Sio dhambi, maana unaweza kufikiri ni dhambi, lakini nataka uangalie kama unajua kidogo vile mpira unavyochezwa. Kuna half time. Sasa ile half time ndo kama kifo. Wanacheza kabisa, lakini wanaenda mapumziko. Inatakana kifo pia ukichukulie hivyo kwamba sasa ni half time, kwa sababu yale maisha yaliyoko huko mbele ni marefu zaidi, kuna kuishi tena. Na tena tunaambiwa kwamba hawa watu tutakutana nao. Hebu angalia ule mstari wa 17. Biblia inasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Na sisi pia huko ndio tutaenda kunyakuliwa. Yaani wakati mmoja tutakutana huko. Kuna watu wanapenda sana kudhulumu watu maisha yao, pesa zao. Sema huyu atakufa tu basi, wacha nikwambie, mtakutana huko. Mtakutana, lakini ingawaje hakutakuwa na mambo mengi sana ya kusema, ule ni hukumu, utahukumiwa kulingana na yale matendo yako. Sasa kifo sio mwisho, kifo ni kama half time. Jambo la tatu la kuzingatia ni kwamba Yesu anatusaidia kutembea katika bonde hili. Hili ni kama bonde. Zaburi ya 23 inasema, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe Bwana upo pamoja nami. Katika matumaini inatufanya tuwe jasiri. Katika matumaini kwa Kristo inatufanya tutembee kifua mbele. Ni imani inatufanya sisi tuweze kusimama imara hata kwa mazito kama haya. Maana watu wengine huwa wanashangaza sana. Wewe umesimama vizuri kwa imani kwa sababu una matumaini, lakini yale mambo anakuambia hata yanakusikitisha sana. Mamangu mimi alipofariki, ilikuwa kuna mama mmoja tukikutana tu anaweza kutusikitisha mpaka tunakumbuka matanga. Yaani anatukutana, habari zenu, oh, watoto wa marehemu. Miaka imeisha 5 tumepona. Yeye anatuona tu ni watoto wa marehemu ambaye hatuna mbele wala nyuma. Hapo kuna usawa kweli? Mpaka ikawa nikimuona hivi mimi nahepa, kwa sababu anaanza kutukumbusha. Lakini tunajua Yesu yuko nasi katika uvuli wa mauti, bonde la mauti, sisi tunapita na yeye kwa sababu tuko naye. Kwa hivyo jambo ni moja ni kwamba hata ndugu zangu, watoto na familia, mkumbuke kwamba mkiwa na Bwana mtavuka salama. Maana maswali mengine huwa yanakuja, sasa nitavukaje kule? Sasa yale baba alikuwa anatusaidia, sasa nani tena pale? Nani atatuongoza? Nani atasimama na sisi kutuelekeza tena? Tunakuwa na Kama hayo. Lakini Bwana yupo, na kwa sababu Bwana yupo, lakini pia ukumbuke pia watu wako. Ukisoma Warumi 12:15, Biblia inaruhusu, inasema lieni na wanaolia. Na watu watajitolea kuwashika mkono na kuwapatia nasaha na mwongozo wa kimungu, lakini kuna wengine watatokea watawapatia majozi. Hao sasa ndio kama vile mimi nilikuwa namhepa yule mama, au pia mwahepe. Kuna watu wana maneno mengi wewe. Alafu matangani kuna wengine watu huja pale wanalia kuliko familia, wanalia zaidi. Familia wametulia, wamepata imani, mpaka watu wanauliza kwani huyu ni nani? Mbona analia zaidi? Unaona kuna watu kama hao. Kwa hivyo nyinyi jipeni moyo, mkijua kwamba mtapata msaidizi, nyinyi tena mshikane. Unaona hapo eh? Huu si wakati wa kutawanyika ati sasa mseme baba hayupo tena, kwa hivyo saa kila mtu tushike njia zetu. Watu wengine waseme mzee Wilfred Mtamagwiro hayupo, unajua si ameshalala, amelala, lakini ujue ni usingizi tu mzito sana, lakini sisi tunaamini yupo, his spirit ipo. Na wakati wa kumbukumbu, jambo la nne ni kwamba wakati wa kumbukumbu ni zawadi na sio minyororo. Yupo kwa ubaba wake na ubabu wake, yupo kwa maneno yake mazuri ambayo alikuwa anasema yupo, tunajua yupo. Na tamaduni zingine kule kwetu, mama mmoja tu hapo wa familia analala asubuhi anasema amenijia, amesema tuchinje ng'ombe 7. Sema tuchinje ng'ombe 7 tusherekee hapa kaburini, kumbe ametamani nyama. Na tamaduni kama hizo. Kwa hivyo tusipotoshwe na mambo kama hayo. Kumbukumbu yetu iwe ni ya kukumbuka yale ambayo amefanya, kumbuka mafundisho yake aliyofundisha, na ukumbuke pia kwamba Mungu alitupatia kama zawadi. Siwe na wakati wa kusema kwa nini Mungu amemchukua, lakini iwe ni kwa shukurani kila wakati. Mwambie Mungu, huu muda tunautumia ni kwa sababu ya kukushukuru wewe, na hapo mtamshinda shetani. Na nataka kuachia moyo nikwambie kwamba nyinyi mna heri, kwa sababu Biblia inasema heri wenye huzuni, maana watafanya nini? Watafarijika. Mungu atawafariji, na hii inawakomaza zaidi, inawapatia kuwa na hatua mbele. Na unajua hii dunia iko ya kiajabu sana, kwamba mmoja akiondoka mwingine anainuliwa pale pale. Na hivi sikufichi, tayari kuna kiongozi Mungu ashamuinua, na Mungu akishamuinua huyo kiongozi anasimama pale, na kazi zile zilikuwa zinafanyika, maono aliyokuwa nayo yanaendelea vile vile bila kutatizwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaombea heri ya Mungu na faraja tele, tunaombea kukua na kusimama hata baada ya mpendwa Wilbert kuondoka, baba yenu kama babu, kama mjomba, ni mtu ambaye alisaidia watu wengi. Mjue kwamba hilo ni pengo ambalo Yesu mkiwa naye analiziba. Mjue kwamba ni wakati wa kumshukuru Mungu sana kwa maisha yake. Naombea simama imara kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ofotorio 579. Ofotorio 579 inapatikana ukurasa wa 10 katika kitabu chetu cha Taratibu wa Ibada. Ee Bwana Yesu Kristo, Mfalme wa utukufu, uziokoe na mateso ya jehanamu na shimo la fuso roho zao waliofariki katika imani. Uwaokoe na kinywa cha simba, jehanamu isiwameze, wala wasiingie katika giza nene, lakini Mikael mtakatifu mchukua bendera awalete kwenye nuru takatifu. Tunakutolea Ee Bwana dhabihu yetu ya kusifu na kuomba, uikubali kwa ajili ya Wakati wa matoleo tutaimba wimbo 397.
Alikuwa anakuja huko.
Tafadhali tusimame, tusimame tafadhali. Tenzi namba 10. Tenzi namba 10 inapatikana ukurasa wa 22. Ukurasa wa 22 katika vitabu vyetu vya taratibu za ibada.
Mikono ishara kupeana mkio la amani. Daima milele na milele. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo wajibu wetu, ina haki tena ya faraji kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Kristo Bwana wetu, ambaye ndani yake tumeona nuru ya tumaini la ufufuo mtukufu, ili wale wanaohuzunishwa kwa hakika ya kufa wafarijiwe kwa ahadi ya uzima usio na mwisho. Kwa maana maisha ya uaminifu wako Bwana hayaondolewi bali yabadilika, na nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia ikiharibiwa, tunayo katika mbingu nyumba iliyo ya milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na malaika wakuu na jeshi la mbinguni lote pia twakutukuza na kuliadhimisha jina lako tukufu, tukikusifu daima tukisema: Utukufu na wewe, e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Tusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa miili na damu yake. Yeye usiku ule uliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru na kukutukuza, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu." Ee Baba, mkate kwa akili, kurudi kwake kwa kutazamia utukufu na wewe. Kwa hiyo, ee Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa kumbusho aliyoagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru ee Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uwezo na kupaa kwake mbinguni, ambapo anatuombea daima. Nasi tukitazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi, ujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo likusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Mwana Kondoo wa Mungu. Kate tumegao ushirika wa mwili wa Kristo. Bwana mwenye rehema. Na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyeutoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Kumbuke kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Angazie Bwana pamoja na watakatifu wako milele. Raha ya milele wajalie, ee Bwana, na nuru ya daima iwaangaze pamoja na watakatifu wako milele.
Bwana akae nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakusihi umwangalie mtumishi wako Wilbard Winfrey ambaye amefariki dunia hii, mjalie kuondolewa dhambi zake na kupewa msamaha na raha ya milele kwa Kristo Bwana wetu. Tumshukuru Mungu. E nafsi yangu mhimidi Bwana. E nafsi yangu mhimidi Bwana.
Ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya mpendwa wetu Wilbard Wilfred. Na sasa kitakachofuata tutapata salamu mbalimbali za rambirambi, alafu kisha tutapata nafasi ya kumwaga mpendwa wetu marehemu kwa kufanya last respects kadiri tutakavyoongozwa na familia, na kwamba wote hatutaweza kupata nafasi ya kuzungumza na kutoa ushuhuda. Kwa hiyo tumeona katika salamu hizi za rambirambi ni hao wafuatao: Ela Mpeto, basi kwa msemaji wa familia kutoa wao wamewekwa tayari kwa ajili ya kusema salamu za Mpeto, Israel Sekilasa na Kona Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naomba niwasalimie familia ya Wilbard na familia ya Ntama Ungilo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Poleni sana. Msiba huu umekuwa ni msiba wetu wote. Mimi nilipata taarifa ya msiba huu kwa mshtuko mkubwa sana, lakini kwa sababu wote njia yetu ni hiyo, baadaye ilibidi nitulie, nikasema hii ndio hali halisi ya maisha ya duniani. Kwa hiyo msiba umekuja, tumeupokea na tunashukuru Mungu kwa maisha ya Wilbard. Wilbard ni ndugu yangu, ni kaka yangu, tumesaidiana kwa mengi kwa maisha yetu na kwa kipindi kirefu tangu nikiwa shule Kabanga Secondary School aliponipokea mimi nikiwa darasa la 5, yeye akiwa darasa la 7. Tangu wakati huo mpaka sasa tumekuwa karibu sana pamoja na familia yake. Sasa katika siku ya leo, kwa kweli sina mengi ya kuzungumza isipokuwa machache tu. Niseme tu kwamba Wilbard alikuwa ndio kiungo cha familia na ameondoka. Kama alivyozungumza mchungaji, tunaomba umoja ndani ya familia. Kitu kama hiki kikitokea, mara nyingi hata kama kuna shida, tukiweka Mwenyezi Mungu mbele, basi na shida zile zinaisha. Hata kama kulikuwa na utengano wa namna yoyote, familia inakuwa moja. Kwa hiyo mimi kama rafiki yake ninaweza nikasema labda kwa niaba yake kwamba yeye huko aliko alishasamehe kila kitu. Hata mimi kama nilimkosea alishanisamehe, na kama kuna mtu anajisikia alimkosea Wilbard, basi ajisikie kuanzia sasa kwamba Wilbard alitusamehe, ameondoka, ametusamehe na anatuombea huko tuliko tuendelee kuwa wamoja. La pili, neno limezungumzwa la Wathesalonike kwamba tusiwe na wasiwasi, huyu tutaonana naye. Kwa sisi watu wa imani hatuna jingine. Wakati mwingine tunasema kama mtu ameshafika miaka 70 kama mimi na yeye, basi tumeshatimiza wajibu wake, wajibu wetu. Tukikaa zaidi ya hapo, hiyo ni bonus. Lakini Mwenyezi Mungu amesema kwamba wale wa imani tutawakuta kule. Sasa la kubwa na sisi tuwe na imani ili kusudi siku hiyo tuweze kuonana, tushangilie naye. La tatu, najua kwamba Ngara ni mbali, na kwa kweli sisi kwetu ni Ngara ni mbali kwa wale ambao hawajui, lakini ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mambo kama yakitokea ni lazima.
La mwisho, Mabawe na Murutagira ninakotoka mimi ni pua na mdomo. Kwa hiyo familia ya Ruzika itashiriki katika mazishi kule Mabawe, na rambirambi zetu zote tutazizungumza pale kwenye msiba. Kwa hayo machache, nawashukuru sana, mshukuru mchungaji. Basi Bwana Yesu azidi kutulinda. Asanteni sana.
Asante Mzee Elam kwa salamu hizo. Niombe wanaofuata basi tutumie kama dakika 2. Mzee Elam kwa sababu ni rafiki yake sana, ametumia zaidi ya hizo, hatuna shida. Karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza poleni, poleni sote, poleni wote kwa siku ya leo. Wilbert aliyelala hapa alikuwa ni kaka yangu, lakini mara nyingi namuita bro au brother kwa sababu nyingi, kwa sababu mbalimbali. Ya kwanza alipokea mjini hapa, lakini pili, mimi nilitembea naye huyu kaka, huyu Wilbert kaka yangu huyu, wakati anataka kuoa, wakati nimetoka chuo kama mwaka mmoja tu, akanipata ananiambia, "Naomba uwe best man wangu." Nikamwambia, "Mie hata suti sijashona, alafu siwezi kukushauri kitu, bado mimi mdogo." Akakubali. Yeye mzee Joseph Mwampeto akasimama kama mwangu wake. Sasa baada ya pale sasa ilipofika zamu yangu mimi kuoa, akaja kuwa best man wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuita bro au best man. Lakini Wilbert alinithamini, hakunifundisha kitu katika maisha yake. Nakumbuka kila tulipokuwa na ingawa alikuwa best man wetu, hatukuwahi kupeleka kesi kwake kwa ajili ya ndoa yetu. Na mke wangu yuko huko nyuma, nadhani atakuwa shahidi. Hakuwa mtu wa kulalamika, alikuwa mtu wa kutabasamu tu siku zote. Alikuwa na maisha yake binafsi. Lakini kwangu mie Wilbert alikuwa ni kaka yangu wa kweli. Na mimi akanipa heshima yake kuwa baba wa ubatizo, godfather wa mwanawe wa kwanza. Kwa hiyo ni best man wangu, ni godfather wa binti yake. Lakini amepita katika kipindi kigumu cha kuugua. Kwa hiyo familia wamemkuza namna hiyo. Na mimi nimepita katika watu wa kuwa na makuza. Sasa labda niseme tu niwashukuru familia zote. Familia ya Wilbert ambaye alikuwa na familia yake na familia ya Ntamo Mkilo kwa kujitoa kumkuza binti wetu yule. Lakini labda nitoe nikubaliwe na nisamehewe, nimtaje mmoja ambaye amesimama naye mpaka dakika ya mwisho, Swahaba. Sijui kama Swahaba yuko hapa, maana yeye alipita pumzi ya mwisho mikononi mwangu. Kwa maisha tunayoishi sisi tumwombee raha ya milele, kwa sababu aliishi kama binadamu, alikuwa na mapungufu yake, alikuwa na mazuri yake, lakini katika maisha usihesabu mapungufu, hesabu mazuri zaidi. Hata katika ndoa usihesabu, hata kuishi maisha mrefu ya ndoa usihesabu mapungufu, angalia yale mazuri tu. 80 mazuri, 20 ambayo ni mabaya, uyadharau. Mke wangu, naomba kama uko karibu hapo uinuke tu umuage best man. Jina lake ni best man. Basi best man, naomba upumzike.
Basi sasa tuombe former colleagues of Wilbert, mama msemaji wa familia, kama hawa hawamo, basi msemaji wa familia aje aseme kwa niaba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena, sijasikia. Sawa, nashukuru. Kwanza naomba, I think Nije mbele kwa sababu ya a little too emotional, kwa hiyo wapo lakini walishindwa kuja leo, naomba tu niwafahamishe kuhusu hilo. Alafu kwenye upande wa shukrani, naomba kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa maisha ya baba. Kusema kweli, imekuwa ni bahati na heshima kubwa sana kwetu sisi watoto, marafiki zake, ndugu na jamaa, kuwa na baba katika maisha yetu. Alikuwa ni mtu wa Warumi anamtaja anasema mtu poa sana, yani very positive guy, very tolerant. Yani if you need anything, you want anything, go for it. He was always there for us. So tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa bahati hiyo kusema kweli. Na naomba kutoa shukrani zetu za dhati kama familia kwa Father na uongozi wote hapa ikiwemo na kwaya. Tunashukuru sana kwa muda wenu kufanikisha shughuli ya leo. Tunashukuru sana. Na pia tunaomba kutoa shukrani zetu kwa madaktari na wauguzi katika hospitali mbalimbali waliotibiwa. Kama anko alivyosema previously, baba aliumwa kwa muda mrefu kidogo. Ameseek medical, I guess, expertise sehemu mbalimbali, lakini tumefika tulipofika, lakini na watu mbalimbali pia waliotibiwa kumsaidia kufika hapo alipofika. Tunashukuru wote waliohusika kwa njia moja ama nyingine. Na pia kwa namna ya kipekee sana ningependa kumshukuru kaka yetu, sijui kama yupo, kaka yetu anaitwa Swaba Mpunga. Ulipo kaka Swaba? I think he didn't make it. Sawa, amekuwa emotional kidogo na yeye pia. Kaka Swaba ni mtoto wa dada yake, mdogo wake baba, na alikuwa ni very instrumental pia pamoja na sisi familia pia kwenye kumuuguza pia. Tunamshukuru sana kwa upendo wake na kwa kuwa naye Wile pia, I guess, tunashukuru sana. Na pia naomba kutoa shukrani pia kwa Auntie Eva na Magoti as well. Na mwisho, sio kwa umuhimu, naomba kutoa shukrani za dhati kwa ndugu na jamaa ambao wamekuwa nasi tangu tulipopatwa na msiba. Najua wengine tumepata ni shock, kusema kweli, wengine kama ni shock, tumepata, sijui nisemaje, tumepata habari hii katika mazingira magumu mengine, kama wengine tulikuwa nje ya nchi, tulikuwa kwenye, it was tough kusema kweli, lakini kuna watu mbalimbali walitushika mkono na kurudi nyumbani tukakuta mambo yanaenda, kwa sababu ni watu mbalimbali wamejitolea kwa njia moja ama nyingine. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana, na I think that's all. Yeah. That's all. Nashukuru sana jamani.
Asanteni sana kwa ajili ya salamu hizo za jumla kwa familia. Na sasa basi, wale wanaoandaa hili jeneza kwa ajili ya kufanya last respect waje, na wakati watakapokuwa wanafanya zoezi hilo tusimame ili tuombe kabisa kwa ajili ya safari. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, tazama Mungu ambaye kutoka kwako juu mbinguni au duniani, nawe Bwana umetutawala, umetuongoza siku zote, na mfano wake ni ule ambao tunaona wana wa Israeli walipoongozwa na wewe mchana na usiku, wakiongozwa wewe na wewe wakati wa mchana kwa nguzo ya wingu, na ikidhihirisha jinsi gani maisha yetu pasipo wewe ni giza, pasipo wewe hatuwezi kuiona njia, bali Kristo uliye nuru yetu ukitangulia mbele yetu, yote yanakuwa wazi mbele yetu. Tunakuja mbele zako, tunakushukuru pia kwa ajili ya maisha ya Wilfred Godfrey zake, rafiki zake na jamaa zake watakuwa wanakwenda naye kule Ngara kwa ajili ya maziko. Safari hii tunaikabidhi mikononi mwako. Wajalie Bwana wanaosafiri angani, nchi kavu na baharini, kwa pamoja waufikie ardhi ile wanakwenda kuhifadhi mwili huu. Wakati wote Bwana ukapate kuwa utoshelevu wao, tumaini na nguvu zao. Usiruhusu chochote kiovu.
Hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi wakati huu tutafanya last respect. Tuanze na watu walioko nje.
Tutaimba tenzi ya 26, tenzi ya 26 katika vijanja vyetu inapatikana katika ukurasa wa 25.
Wimbo 508 unapatikana katika ukurasa wa 21.
Wimbo 425, wimbo 425 unapatikana katika ukurasa wa 26.